Ugonjwa unazidi mara tatu yake.
Na ule mtoto poli nao umesaga ukampaka huyu.
Mimi nadhani ule hatujawahi kuweka. Nimechanganyikiwa mwenzenu hapa nilipo. Sijui hata nifanye nini.
Bieda, pole sana.
Beba. Asante baba.
Ligoya, pole sana mama. Lakini mnapozungumza maneno haya yanakuwa yanampa uchungu zaidi, anaendelea kuumia. Mngekuwa mnakaa pembeni mnazungumza maswala kama haya kidonda chake huyu binti.
Kweli kabisa kweli.
Halafu hawa wadudu hawa mngejaribu kuwa mnatoa toa hawa wadudu.
Mzee Bonzo, hao hawezi kuwatoa kwa sababu ukiwatoa hao wanarudi wengine. Hichi kidonda chote kimeshaoza.
Yaani toka nizaliwe sijawahi kuona mimi tukio kama hili.
Kabisa.
Ndio mara yangu ya kwanza mimi. Na katika ardhi hii ya Gamba haya matukio sijui kwa mpaka lini.
Na hapa sana. Yaani mauzauza yamezidi kweli hapa katika ardhi ya Gamba. Na hata sielewi matatizo haya yataisha lini. Pole sana Bieda.
Bieda, mimi sio mkaaji.
Beba baba.
Mimi nakuacha. Igoya, kwa heri eh?
Dada, hata sisi hatukai.
Tutaendelea kuonana.
Tunaelekea zetu bondeni.
Basi mama, ndio hivyo ni mwajabu, kwa lazima tumchukue yule.
Yaani nakwambia mwanangu siku hiyo sijui itakuwaje.
Ndio hivyo mama, ni lazima tumchukue yule msichana. Yaani katuingia
Yaani siku hiyo nakwambia.
yaani kwenye ngome nini?
Da.
Mwanangu jamani.
Damwaru.
Mwanangu.
Damwaru.
Mwanangu. Mpeleke ndani.
Damwaru. Mwaru dada, Mwaru dada.
Sacha, imekuwaje?
Kaka Bonza, tulikuwa tumekaa tu katika maongezi yetu. Ghafla dada yangu akaona damu pembeni na tulivyoifuata ile damu, tukaanza kumshikia naye anatoka damu puani na masikioni, tukamwingiza ndani hadi imekuwa kama hivi.
Hakuna chochote kibaya
Hakuna kitu kibaya, hakuna. Hakuna chochote.
Jamani, sikilizeni. Hii hali sio hali ya kawaida kwa sababu haijawahi kutokea hapa kijijini, lazima tuangalie.
Kabisa. So, hakuna hata siku iliyotokea kama hii.
Haijawahi kutokea kijijini, lazima tuiangalie.
Damwaro.
Ah, mwanangu amekufa.
Hajafa, tulia kwanza, afanye nini?
Mwanangu amekufa mzee.
Damwaro.
Mzee Bonzo mwanangu mwenzio.
Tulia, tunatafakari tufanye nini?
Mwanangu amekufa, mwanangu amekufa.
Damwaro.
Kuche kuche kuchele. Kuche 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 kuchele. Kuche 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 kuchele.
Kuche kuche kuchele.
Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani? Mama. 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 Nataka siku ya leo Zawadi ndo aanze kukitikisa kijiji cha Gamba.
Kaka! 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 Mama Zawadi kaka. Ya kaka. Kaja sana kasimame hapo kaka.
Zawadi.
Ya kaka.
Sikiza kwamba kitu kimoja, leo. Hizo zitakuwa ni ndoto tu tena, sikia?
Kantonesha.
Uko peke yako eh? Tena ninataka kaje na kike kama huyu. Furaha yangu siku nitakaopata mjukuu.
Mama. Mama.
Nini tena mwanangu?
Mamangu, nina bonge la furaha mama yangu.
Ehe.
Yaani nina bonge la furaha, lakini kabla yote ngoja kwanza nikimbie nyimbo yetu ya asili kwanza.
Ehe.
Kiteko na kiteko, lilombe kiteko na kiteko, lilombe kiteko. Nakwambiaje mamangu?
Ehe.
Hauwezi amini mama.
Eh.
Kwani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Uvumilivu ula mbivu.
Ehe.
Na ndoto yangu imetimia mamangu.
Mhm.
Mama, nimepata mchumba.
Mchumba?
Nimepata mchumba mamangu, nakwambia.
Bi mkota mie we. Gamba itanionaje mie?
Nimepata mchumba.
Nimepata mkwe tena mwingine. Jamani, furaha yangu kubwa.
Ndio.
Nyanyuka mwanangu.
Mama, nakwambia.
Jamani. Jamani, mbona nimepata mkamwana mwingine mie jamani?
Nakwambia mama nakwambia na yule mkweo ambaye nimempata mimi, na maana kwamba yule ndiye atakuwa, yaani sijui nisemaje, sina cha kusema.
Zawadi, Zawadi. Mwacha ondoke.
Mbona kafanya vile?
Uivu tu ule mwanangu.
Basi nasemaje mama? Mimi nasemaje mamangu? Kwanza tukae chini. Muona mamangu? Sina pesa zangu kisimani pale. Yule nuni. Baada ya kumkuta nikamwambia, rafiki wa kweli ni kama mkono na macho. Macho sijui akitoa machozi, mkono ufuta, na mkono ukiumia, macho hutoa machozi. Ndugu yangu alikwenda mbali. Ulipolala wewe ndipo nilipoamka mimi nikasema.
Aje, kaa. Leo nimetoka kula komoni.
Wewe ndugu yangu ukicha kwenye komoni. Wewe sikiliza, mimi babake nimetoka zangu hapa nikaingia shamba. Nimetoka na vijiti vyangu hivi.
Hapo Sacha. Mwambie Sacha ukimuona namtafuta Sacha.
Yaani bora mimi nilienda kule kwa kina Sacha kule. Kuna vitu balaa. Hapo Sacha siku hizi analinga sana.
Shemeji. Shemeji. Kuita shemeji yangu.
Hey, Pingua kisha oa alafu itakuwaje? Mimi sina upendo tena kwa Bimkota. Yaani haiwezekani kabisa. Nitajua mimi nifanye chochote. Haiwezekani Pingua oe. Mimi kama mimi Zawadi haiwezekani kabisa. Nitajua mimi nitafanya nini. Lakini Pingua hawezi kuoa. Pinguu. Pinguu.
Zawadi.
Karibu mume wangu.
Ngoja fanya nini?
Karibu.
Ngoja fanya nini?
Mume wangu, sina taka kukwambia. Yaani Pinguu toka asubuhi nilivyomtuma nyanya mpaka saizi hajarudi.
Ah.
Angalia hali yangu ambayo nilikuwa nayo.
Mimi nishawazoea. Nyie na shemeji yako nyinyi mna matatizo. Mimi hata sielewi. Kwa hiyo nyinyi matani yenu mimi msiniletee kabisa.
Yaani sijui niongee nini.
Kuna mgeni wangu wote ambao alifika?
Sijamuona.
Mimi nje na nini?
Tena kuma si nimekwambia Pinguu mpaka saizi hajarudi.
Kaka.
Dogo.
Lupisa.
Moto moto, habari.
Sawa.
Kwema, sikiza nikwambie. Sawa. Mimi ni kaka yako, sio na tofauti na mtu mwingine wana imaya hapa. Unaposalimiana lazima na shikamoo utoe.
Shikamoo.
Marahaba, sema.
Na unatoka ndani kaka kwa kulima.
Ah, bwana nilikuwa naangalia mitego yangu huko bondeni.
Sasa kaka, mimi kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Mimi? Ah, tukaangalie nyumbani.
Hapana, nyumbani. Mimi naona kwa tuongee hapa ndio
Kwani tukae hapa bwana wakati nyumba tunayo eh?
Kaka, mimi naomba tukae hapa ningeongea ningekuwa vizuri kuliko hata nyumbani.
Bwana matatizo ya kuishi kila siku maneno, kila siku maneno.
Akitishi na wala si ajabu. Ila kakangu, samahani kama nitakukosea. Kuna kitu nahitaji nikwambie. Si cha ajabu sana. Huu ni wakati wa na uwazi kakangu, unaelewa? Kakangu, kitu ambacho nataka nikwambie kuhusu shemeji yangu Zawadi. Zawadi kaka ananichukia sana. Na mimi nashindwa kushangaa kwa sababu gani mkeo mimi ananichukia sana.
Zawadi anakuchukia wewe?
Ananichukia sana Zawadi.
Nyinyi mmepatana na Zawadi anakuchukia?
Kwa sababu muda mwingine nikikaa naye, mfano kama juzi nilikuwa na mchumba wangu Nuni hapo juu hapo, umeona? Tulikuwa tumekaa hivi, akapita. Baada ya kupita akatukuta sisi tunaongea. Basi nilimuita Zawadi mara tatu. Zawadi, Zawadi, Zawadi. Ya mara ya tatu akaniangalia kwa jicho moja la ajabu sana. Kisha akatema mate chini. Mimi nikashangaa kwa sababu gani nimekuwa vile? Au kaka unamfundisha mke wako kwamba nichukie mimi?
Hapo ndo sipataki mimi. Mimi sasa nikakaa na Zawadi
kama upataki mbona mimi ananichukia? Kama upataki mbona mimi
Mimi ndio sielewi, lakini Pingu mdogo wangu nielewe, mimi ndio sielewi kuna nini, nikuulizeni nyinyi wewe na shemeji yako kuna nini?
Mimi wewe mdogo wako tumezaliwa baada wewe na kuja mimi. Sasa kwa nini yeye ananichukia?
Sasa ni mimi hapa mwenyewe mimi sielewi. Kwa wewe ndio kuja kuniuliza hili tatizo. Sawa? Mimi siwezi, yani siwezi hata siku moja nikakuchukia wewe mdogo wangu.
Sasa uwezi, kwa nini ananichukia? Nyinyi mnashirikiana. Nyinyi mnashirikiana.
Wewe sikiza nikwambie Pingu. Wewe ni mdogo wangu na yule ni mke wangu. Siwezi nikakaa hata siku moja eti nikuchukie wewe, nizungumze na Zawadi kukuchukia wewe. Toka male mdele anafariki, majukumu mimi ya kuwalea nyinyi wewe pamoja na mama na yule mtoto nimeachiwa mimi. Kwa hiyo mpaka unakuwa hapo mlezi wako ni mimi. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa na mke wangu nikuchukie wewe. Lazima uelewe sawa. Mimi sielewi. Mimi cha kutaka kuuliza kwa nini mnachukiana na shemeji yako. Sasa nisikilize nikwambie. Unaelewa? Hili swala liishe. Itabidi nikukutanishe wewe pamoja na shemeji yako Zawadi na ikiwemo na mama ili tuzungumze kama familia, haya matatizo yaishe.
Changanya sana.
Alafu nakumbuka siku moja wakati natoka zangu shamba narudi nyumbani, nataka kuingia ndani.
Tuache dada. Leo nina maneno mazuri dada na rafiki yangu. Nimepata mchumba.
Mchumba?
Ile familia ya Bimkota si unaijua hiyo? Kuna Adumba afu Pingu sasa ndio mchumba wangu mimi.
Kwa hiyo inamaanisha Pingu ndo mchumba wako
wewe? Kwa sababu Pingu na Adumba baba mmoja mama mmoja. Mama yake ndo Bimkota. Sasa yule Pingu ndo mchumba wangu mimi.
Yaani mdogo wangu. Yaani nimefurahi ndani ya moyo wangu. Lakini na wewe usiwe kama Zawadi.
Sasa Zawadi, we dada. Zawadi ujue mtu mmoja mwenye roho mbaya sana. Sasa mimi sio kama Zawadi, mimi nakuahidi dada yangu na rafiki yangu. Nikishaolewa mimi kila siku mtanichoka hapa nyumbani.
Maneno hayo ya uongo. Ya uongo, ya uongo. Maneno ya uongo. Zawadi alikuwa anaongea hapa, mimi ndugu zangu siwezi kuwatenga, siwezi lakini sasa hivi Zawadi toka leo.
Yaani mimi kuanzia leo hii au toka kuanzia siku ile ilipotoka ile tukio, Komoni na mimi basi.
Sio wewe tu, hata mimi banke basi nimeagana nayo kabisa.
We, ndio maana na mimi mwenyewe nimeenda kufuata huu mshale wangu, narudia kazi yangu ile ile ya kuwinda.
Sasa nyinyi watu wa kiume mashujaa katika himaya hii, mnaweza kubana ushujaa nyinyi? Sasa vitu vidogo kama vile vinawatokea mnaogopa ogopa ushujaa mtaweza?
Chisco unaongea kwa vile ukuwepo.
Hata kama ningekuwepo mimi shujaa najiamini, mtoto wa kiume siwezi nikaogopa vitu vidogo. Sasa wewe unaweza kupambana mshujaa?
Wewe unasema hivyo kwa hujakuwepo.
Kweli kabisa.
Maiti gani inatoka juu ya mti?
Hata kama ningekuwepo nyinyi watoto wa kiume afu mnataka mgombanie nini mnataka mnasema
Tatizo Chisco ubishi umezidi.
Watoto wa kiume mashujaa afu mnaogopa ogopa vitu vidogo kama vile.
Nadhani angekuwepo siku ile asingekaa.
Hata kama ningekuwepo mimi shujaa najiamini mtoto wa kiume.
Habari kwanza tuachane nazo. Bora tujadili mambo mengine, sije kutokea kama siku ile hapa ila habari achane nazo kabisa. Mimi simu sijadili hata kidogo.
Ah, lakini ila angalieni vijana Komoni, mimi natoa usia Komoni sio.